Mimi ni Augustino Lyatonga Mrema. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani nilifanya kazi mbalimbali za kupambana na uhalifu. Kwa mfano, akitokea mwizi kwenye wizara yoyote, mimi nilikuwa navamia hiyo wizara, natafuta wale majambazi mpaka nawakamata. Ni vitu vingi, migogoro ya kanisa kule Arumeru nilikuwa naingilia kuleta amani. Yaani kila palipotokea uvunjivu wa amani nilijihusisha sana.
Hayati Augustine Lyatonga Mrema alizaliwa siku ya Jumatatu ya mwezi wa 12 tarehe 31 mwaka 1944. Alizaliwa huko katika kijiji cha Kiraracha kilichopo wilaya ya Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro. Mrema akiwa mzaliwa wa pili katika familia ya watoto watano wa mzee Lyatonga Mrema. Kuanzia mwaka 1955 hadi mwaka 1963 Mrema alianza masomo katika shule ya kati wilaya ya Moshi vijijini, na mnamo mwaka 1964 hadi mwaka 1965 Mrema alisoma chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick. Ilipofika mwaka 1966 rasmi Mrema alijiunga na chama cha siasa, Chama cha Mapinduzi CCM, na akawa mwanachama mkubwa wa CCM. Baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu na kupata kazi, Mrema alianza kuchukua mafunzo yake ya sekondari, ambapo mwaka 1968 Mrema alifanya mtihani wake wa kidato cha 4, wakati huo mitihani ikitoka chuo kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 hadi mwaka 1971 Mrema alijiunga kwenye mafunzo maalumu ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni jijini Dar es Salaam, na mnamo mwaka 1980 hadi mwaka 1981 Mrema alikwenda kusoma nchini Bulgaria, ambako huko alitunukiwa diploma ya sayansi ya ustawi wa jamii na utawala. Augustine Lyatonga Mrema baada ya hapo alifanya kazi mbalimbali za kijamii na kichama kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Pasifiki mwaka 2003, ambako huko alitunukiwa shahada ya sanaa katika sayansi ya jamii. Hayati Mrema alianza kazi rasmi mnamo mwaka 1966 hadi mwaka 1969 kama mwalimu akifundisha shule mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro. Ilipofika mwaka 1972 na mwaka 1973 Mrema aliteuliwa kuwa mratibu wa elimu wa kata. Mnamo mwaka 1974 hadi mwaka 1980 Augustine Lyatonga Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa siasa katika wilaya mbalimbali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mwaka 1980 na mwaka 1982 hayati Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Usalama wa Taifa, na mwaka 1982 hadi mwaka 1984 hayati Mrema aliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa usalama wa taifa kwa mkoa wa Dodoma. Mwaka 1983 hadi mwaka 1984 Mrema aliteuliwa tena kuwa katibu wa kikosi cha ulinzi na usalama makao makuu Dodoma.
Mwaka 1985 Mrema alirudi katika jimbo lake la Moshi vijijini na huko akaenda kugombea ubunge na kufanikiwa kupata ushindi mkubwa tu. Lakini hata hivyo aliwekewa pingamizi na Mahakama Kuu ya Kilimanjaro, na wakati kesi yake ikiendelea, Mrema alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kuwa afisa usalama wa taifa katika wilaya hiyo. Ilipofika mwaka 1987, Mrema alishinda rufaa yake na kurejeshewa ubunge wake. Hayati Mrema aligombea ubunge kwa mara nyingine mwaka 1990 na akafanikiwa kutetea jimbo lake tena, safari hiyo kwa kishindo, na akarudi bungeni kwa mara ya pili. Baadaye hayati Mrema akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwa mwaka 1990 hadi mwaka 1994, na wakati huo huo mwaka 1993 hadi mwaka 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hakikuwepo kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilipofika mwaka 1994, Mrema alibadilishiwa wizara hiyo na kuhamishiwa katika Wizara ya Kazi, Maendeleo ya Vijana na Michezo. Hayati Mrema alijiengua ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM mnamo mwaka 1995 na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambako huko alienda kuwa mwenyekiti wa taifa na mgombea wa rais kupitia chama hicho. Mpaka umauti unamkuta, Mrema alikuwa ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party TLP. Aligombea urais mara mbili, hiyo ilikuwa mwaka 2000 kupitia TLP, na akagombea tena urais mwaka 2005 kwa mara ya tatu kupitia chama hicho cha TLP. Ama kwa hakika hayati Mrema amefanya mengi katika taifa hili la Tanzania. Pamoja na mambo mengine, hayati Augustine Lyatonga Mrema kwa zaidi ya miongo mitatu amekuwa akitamba kwenye vyombo vya habari nchini kutokana na matukio yake mengi yanayovuta hisia za Watanzania. Mnamo mwezi wa tatu tarehe 24 mwaka 2022, Mrema alifunga ndoa katika parokia ya Uomboni Keraracha mkoani Kilimanjaro. Hiyo ikawa gumzo kila kona katika taifa hili. Itakumbukwa baada ya Mrema kutangaza nia yake ya kufunga ndoa hiyo, jina lake lilianza tena kutambaa kwenye vyombo vya habari, magazeti, redio, TV na katika mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 21 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, hayati Mrema alitangaza kupitia mkutano wake na waandishi wa habari akisema kwamba nimepata binti mwenye umri mdogo mweupe ambaye ni chaguo langu. Tutafunga pingu za maisha siku chache zijazo baada ya kufuata taratibu za kanisa na ulipaji wa mahari. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mrema akitangaza kupata binti kimwali mrembo. Mrema hakupotea kwenye vyombo vya habari. Mnamo tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, kabla ya kufungwa kwa ndoa yake, mke wake mtarajiwa alitoka nyumbani kwake akiwa amejifunika kanga gubigubi ili waandishi wa habari wasione sura yake. Waandishi wa habari walikuwa na hamu ya kuona sura ya kipusa hicho kwa kuwa kulikuwa na picha za wanawake wengine wengi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akihusishwa ndiye mke mtarajiwa wa mzee Mrema. Siku ya harusi ilipowadia mnamo tarehe 24 ya mwezi wa 3 mwaka 2022, wakiwa ndani ya kanisa tayari kufunga ndoa yao, mke wa Mrema, Doreen Kimbi, alizungumza na waandishi wa habari huku akiwa amevaa miwani mieusi akijinasibu kuwa atamrudisha mwanasiasa huyo ujanani. Ndoa ya Mrema ilikuwa gumzo, ilikuwa ikirushwa mubashara kupitia vituo mbalimbali vya habari mitandaoni na kufuatiliwa na watu kadha wa kadha. Ilionekana ni tofauti na ndoa nyingine ambazo pia ziliwahusisha watu maarufu, hazikurushwa mubashara na vyombo vya habari kama ndoa ya Mrema. Ndoa ya Mrema na Doreen ilikuja miezi 6 na wiki moja tangu mke wa mwanasiasa huyo Rosie alipoaga dunia mnamo Septemba 16 mwaka 2021 katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu alipougua hafla baada ya kupata mshtuko wa moyo kutokana na mishipa mitatu kuziba kwa muda mrefu. Kabla ya kuhitimisha mambo kadha wa kadha kuhusu hayati Mrema, nikusogezee mambo mengine tofauti tofauti ambayo labda ulikuwa hauyajui kuhusu hayati baba wa siasa za upinzani hapa nyumbani Tanzania, Augustine Lyatonga Mrema. Moja, fahamu kwamba hayati Augustine Lyatonga Mrema ndiye mbunge pekee aliyewahi kuwa mbunge katika majimbo matatu tofauti hapa Tanzania. Kwanza, alikuwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini. Pia alikuwa mbunge wa jimbo la Temeke na pia alikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo. Mbili, Augustine Lyatonga Mrema ndiye Mtanzania pekee aliyewahi kuwa mbunge kupitia vyama vitatu tofauti. Mnamo mwaka 1980 hadi mwaka 1995 alikuwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Na mbili, mnamo mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alikuwa mbunge wa jimbo la Temeke kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Na tatu, kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015 alikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo kupitia chama cha TLP. Hayati Augustine Lyatonga Mrema amewahi kuwa mwanachama wa vyama vitatu vya siasa nchini. Moja, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1995. Mbili, alikuwa mwanachama wa chama cha NCCR Mageuzi kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Na mpaka umauti unamkuta hayati Augustine Lyatonga Mrema alikuwa mwanachama wa chama cha TLP. Kingine kuhusu hayati Mrema, Augustine Lyatonga Mrema amegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tatu. Kwanza ilikuwa mwaka 1995, mbili ilikuwa mwaka 2000 na tatu ilikuwa mwaka 2005. Kingine, hayati Augustine Lyatonga Mrema ndiye Mtanzania pekee aliyewahi kuwa naibu waziri mkuu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, cheo ambacho hakitambuliki kikatiba wala kisheria Tanzania, na ilikuwa hivyo wakati Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani. Kingine, Augustine Lyatonga Mrema ndiye mwanzilishi wa polisi jamii, yaani sungusungu hapa nyumbani Tanzania.
Augustine Lyatonga Mrema ndiye mwanasiasa pekee aliyeweza kumnadi rais wa chama tofauti na chama chake, huku chama chake kikiwa kinamgombea wa nafasi ya urais. Hayati Mrema alimnadi rais mstaafu Kikwete mwaka 2010 na pia alimnadi hayati Magufuli katika uchaguzi wa mwaka 2015. Katika utendaji wa kazi, Mrema alitikisa haswa haswa, na ama kwa hakika hayati Mrema ameacha alama katika siasa za hapa nyumbani Tanzania. Nami nikupitishe mambo kadha wa kadha ambayo amewahi kuyafanya, labda haukuweza kuyajua. Mnamo mwezi wa 12 tarehe ya 14 mwaka 1990, Augustine Lyatonga Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani aliagiza kukamatwa mara moja kwa wakurugenzi wanne wa kampuni ya Kitanzania iliyokuwa ikiuza nguo ambazo sio za Kitanzania lakini zimebandikwa lebo kwamba zinatoka Tanzania. Nguo hizo zilitengenezwa Taiwani, zikawekwa lebo Dubai na kusafirishwa kwenda Marekani. Tarehe ya 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 1991, hayati Mrema aliagiza kupunguzwa kwa maduka yaliyopo mpakani mwa Tanzania na Kenya na Manga kutoka maduka 300 hadi 10. Mrema alisema hiyo idadi ni kubwa sana kulinganisha na idadi ya watu katika eneo hilo isiyozidi 3,000. Mnamo tarehe 27 ya mwezi wa kwanza mwaka 1991, hayati Mrema aliagiza hatua kali za kipolisi kuchukuliwa dhidi ya watu waliohusika na wizi wa shilingi milioni 51 kwenye jengo la ugavi wa vifaa vya ujenzi la kampuni ya Building and Hardware Supply Company BHESCO mjini Dar es Salaam. Akiwa kiongozi pia wa serikali, mnamo tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 1991, waziri wa mambo ya ndani hayati Mrema aliagiza kukamatwa na kushtakiwa mara moja kwa watu waliogushi na kuiba kiasi cha shilingi milioni 237 za shirika la usagishaji la taifa NMC. Maafisa waandamizi 14 wa shirika hilo walituhumiwa kushirikiana na wakurugenzi wa makampuni binafsi kufanya ufisadi huo, na waziri wa mambo ya ndani Mrema akawachukulia hatua kali. Akiwa bado waziri wa mambo ya ndani, hayati Mrema mnamo tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka 1991, Mrema aliwaonya vikali polisi akiwataka kuacha kutesa raia pale wanapowaweka nguvuni kwa tuhuma mbalimbali. Vituo vya polisi sio nyumba za mateso, alisema Mrema na kuongeza, polisi hawapaswi kutesa watu wasiokuwa na hatia. Polisi wanatakiwa wafanye upelelezi wa kina na kuzishauri mamlaka za juu. Hata amri zangu zisitekelezwe kwa kukurupuka, kwa sababu na mimi pia ni binadamu, naweza kuwa niliongopewa. Mnamo tarehe 28 ya mwezi wa tatu mwaka 1991, menejimenti yote ya kampuni ya Rajani Industries ilienda Lindi kuweka sawa hesabu zake dhidi ya chama cha shirika la Lindi kufuatia agizo la Mrema na kuwakamata wafanyabiashara wote waliokuwa wamejilimbikizia mali za chama hicho. Na mnamo tarehe 29 ya mwezi wa tatu mwaka 1991, Mrema alimuomba radhi kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Ndani mkazi wa Dodoma aitwaye Salome Mazengo kwa kukamatwa kimakosa na polisi na kumsababishia upotevu wa samaki wake wa thamani ya shilingi 70,000. Hayati Mrema wakati huo akamkabidhi hundi ya shilingi 20,000 kama sehemu ya fidia na kusema askari waliohusika watalipa gharama zote. Mwananchi huyo alisema alikamatwa kwa kuwakataza abiria wenzake kwenye lori kutoa rushwa, ndipo polisi wakambambikia kesi. Yako mengi kuhusu hayati Mrema ambayo ameyafanya kwa taifa hili la Tanzania. Mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine Lyatonga Mrema amefariki dunia siku ya Jumapili, Agasti 21 mwaka 2022 saa 12:15 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH jijini Dar es Salaam. Mrema amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Msemaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Aminieli Eligaesha amesema Mrema alilazwa hospitalini hapo kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 na kufikwa na umauti asubuhi Agasti 21 mwaka 2022. Hayati Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani aliyezaliwa Desemba 31 mwaka 1944 huko Vunjo mkoani Kilimanjaro.
Mimi ni Augustino Lyatonga Mrema. Kwenye utawala wa awamu ya tano, Mheshimiwa Rais aliniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya paroli tangu 2016 kwa miaka mitatu mpaka 2019. Baadaye rais akaniteua tena kwa kipindi kingine cha miaka mitatu kuwa mwenyekiti wa bodi ya paroli 2019 mpaka 2023. Lakini kwenye awamu ya Rais Ali Hassan Mwinyi aliniteua kuwa waziri wa mambo ya ndani, akaniteua kuwa mwenyekiti wa taifa akaniteua kuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, akaniteua kuwa naibu waziri mkuu, mtu wa watatu kwa madaraka kutoka rais. Haya ndio madaraka ya juu ambayo nakumbuka nimeshapewa na nchi hii. Uchaguzi wa kwanza ulikuwa jimbo la Moshi Vijijini, wakati linaungana Moshi Vijijini na Vunjo. Kwa hiyo nikawa mbunge kwa miaka 10. Kutoka mwaka 1986 mpaka mwaka 1995. Na ndipo Rais Ali Hassan Mwinyi akaniteua kwa waziri wa mambo ya ndani, akaniteua tena kwa naibu waziri mkuu, na akaniteua tena kuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana. Ndio wakati wa kipindi cha awamu ya pili ya utawala wa nchi hii. Wakati huo nimegombea nikiwa CCM, kwa hiyo nimekuwa mbunge wa Moshi Vijijini kwa tiketi ya CCM, nikagombea tena kuwa mbunge wa Moshi Vijijini kwa tiketi ya CCM. Ndio wakati nilikuwa CCM. Ubunge wa pili baadaye niliondoka CCM nikaenda NCCR Mageuzi, na baadaye nikaenda chama cha TLP. Kwa hiyo nikagombea ubunge Vunjo nikiwa chama cha TLP. Na nikaenda Temeke nikagombea mbunge wa jimbo la Temeke nikiwa chama cha NCCR Mageuzi. Mimi nilikuwa mwalimu, nimefundisha shule mbalimbali mkoani Kilimanjaro. Baadaye nikateuliwa kuwa mwalimu wa siasa wa Chama cha Mapinduzi, nikaenda wilaya mbalimbali katika nchi yetu. Mwisho wake nikaenda makao makuu ya chama, nikateuliwa kuwa msaidizi wa naibu katibu mkuu makao makuu ya CCM, dawati la ulinzi na usalama wa taifa. Kwa hiyo ndo nikaenda Vunjo, nikaenda Moshi Vijijini kugombea ubunge. Nilipofaulu, niliposhinda, ndo Rais Ali Hassan Mwinyi akawa ameshanifahamu, aliona kazi zangu nikiwa kwenye dawati la ulinzi na usalama makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilipoenda kuombea ubunge, akaamua kuniteua kuwa waziri wa usalama wa ndani ya taifa. Baada ya kufuzu masomo yangu ya usalama wa taifa, nilikuwa afisa usalama wa taifa huko Kahama, Shinyanga na maeneo mbalimbali. Ndio nikaja nikateuliwa kuja makao makuu ya CCM kuangalia dawati la ulinzi na usalama makao makuu ya CCM. Nikiwa waziri wa mambo ya ndani nilifanya kazi mbalimbali za kupambana na uhalifu.
Kwa mfano, akitokea mwizi kwenye wizara yoyote, nilikuwa navamia hiyo wizara, natafuta wale majambazi mpaka nawakamata. Ni vitu vingi, migogoro ya kanisa kule Arumeru nilikuwa naingilia kuleta amani. Yaani kila palipotokea uvunjivu wa amani nilijihusisha sana. Sasa nikawa napata upinzani. Mawaziri wenzangu wakawa wanasema badala ya Mrema kushughulikia masuala yake ya wizara yake, masuala ya ulinzi na usalama, anakuja kutafuta wezi mpaka kwenye wizara zetu, anatuingilia. Nadhani rais aliona sasa, ili niweze kuwa na nguvu, niweze kuingilia wizara yoyote, kwa sababu mimi nashughulika na uhalifu. Basi akaamua kuninyanyua, kunipa madaraka kuwa waziri, kuniongezea kofia naibu waziri mkuu. Ni cheo alichokiunda ambacho kina marupurupu yake ni kwamba unatembea barabarani na ving'ora. Kwa hiyo hata kama ni waziri lazima asimame amwangalie waziri wa mambo ya ndani akipita, na sasa na naibu waziri mkuu. Kwa hiyo ule ukorofi ukaanza, ukaona kumbe huyu mtu analindwa na serikali, analindwa na rais, kwa nini amepewa madaraka haya ambayo sisi hatuna? Kwa hiyo lazima tumsikilize, lazima tumtii. Nadhani rais alitengeneza hayo madaraka tu kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi. Watu wanaodhani ni wakubwa wasiendelee kuninyanyasa au kunionea, au nikiwapa amri wasikatae kuzifuata. Kwa hiyo nilipoachana na kile cheo nacho kikaishia hapo. Nadhani rais sijui hakuona umuhimu wa kuendelea nacho kwa mtu mwingine, sielewi. Hayo ni mamlaka yake. Ni kwamba ni kweli nitoka Chama cha Mapinduzi hatukuelewana, kwa sababu kuna mambo niliyaona mimi kwamba yalivyokuwa yanashughulikiwa na chama tawala CCM haikupaswa iwe hivyo. Kwa hiyo tukakorofishana, nikaona hakuna sababu ya kugombana na watu. Dawa nitafute mahali chama ambacho kinaweza kunipokea, na nikaomba ridhaa ya wananchi. Haya mambo kama ningekuwa rais, niliamini ningekuwa rais pengine ningeweza kuyafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikatoka CCM nikaenda NCCR Mageuzi. Baadaye wakaniteua kuwa mgombea urais wa NCCR Mageuzi mwaka 95. Wananchi walinipenda, kila mtu anakubali. Nilikuwa na wafuasi wengi kutokana na ile kazi ya kuwahudumia wananchi. Sijidai sana, lakini nilifanya kazi nzuri, nilitoa utumishi uliotukuka. Kwa hiyo nilikuwa na wafuasi wengi. Wananiambia kwamba nilishinda, lakini kwa sababu mimi ni mzalendo, sitaki mgogoro, nikaona sio lazima, siwezi kupeleka wafuasi barabarani kufanya maandamano. Haikuwa lazima sana kwamba lazima niwe rais mimi, pengine Mungu hakutaka. Kwa hiyo niliridhika na matokeo yale. Ndio sababu unaona wakati wangu sikuwa na vurugu, sikuwa na mgogoro kwamba niende barabarani nipeleke wafuasi wangu fanye maandamano. Sikufanya.
Kwa heri Mrema, hakika umeumaliza mwendo. Augustine Lyatonga Mrema, baba wa siasa za upinzani hapa nyumbani Tanzania. Ama kwa hakika ulileta mageuzi makubwa katika siasa za Tanzania. Pumzika salama Lyatonga Mrema, nasi tunafuatia. Nenda kawasabai baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tufikishie pia salamu kwa mzee wetu Benjamin William Mkapa. Usisahau pia kufikisha salamu kwa mzalendo Dr. John Pombe Joseph Magufuli.